Na leo ninapiga story na miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi kwenye upande wa uimbaji wa nyimbo za Injili, na ni kijana ambaye sio mgeni masikioni pako. Yawezekana ulikuwa unasikia, hujawahi kumuona, lakini nafahamu watu wengi sana tumewahi kumuona. Ametamba sana akiwa The Survivors, na leo tutazungumza vitu vingi sana. Anaitwa Edwin Kamala, mimi naitwa Esau Gordon. Ukiniita Big itakuwa umefanya jambo kubwa na zuri kabisa, na hizi ni stori zangu, na leo napiga story na Edwin Kamala. Karibu sana bana Dream Media. Watu wengi walikufahamu kwenye Mashamsham.
Yeah.
Kabla tujafanya jambo lolote lile, pengine tukumbushe utambulisho wako pale kwenye Mashamsham ulikuwaje?
Umetekewa nini mashamsham haya? Ni neno gani au furaha gani? Umetekewa nini mashamsham haya? Ni neno gani au furaha gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Esau, ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ah, ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni jambo gani? Jambo gani? Ni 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 jambo gani?
Mashamsham.
Tele tele, Bwana Mungu ameniondolea haya, nimekolea mashamsham, adui zangu wameniondolea kelo.
Yeah. Mashamsham. Yeah. Mashamsham. Kila mtu ana kipawa anachojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mimi ukiniambia kwenye masuala ya kuimba hapa watu wanaweza kazima TV, wakazima chochote kile ambacho walikuwa wanatumia kutufuatilia. Edwin Kamala ni nani hasa? Tuanze hapo alafu tutaendelea zaidi.
Edwin Kamala ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini kwetu Tanzania. Ni mkazi wa Dar es Salaam, but mimi ni mwenyeji wa Bukoba.
Yes.
Eti nataka niseme Mbeya. Bukoba.
Yeah.
Ya, ni Muhaya. Nimeokoka, nampenda Kristo, natumika katika njia ya uimbaji.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wengi tulikufahamu kwenye hiyo Mashamsham. Inawezekana kuna nyingine nyingi ambazo umewahi kushiriki, umewahi kuimba, lakini sasa hivi unafanya mwenyewe, kwa maana ya kwamba ni mwimbaji wa nyimbo, mwimbaji binafsi wa nyimbo za Injili. Hebu tuambie safari yako kutoka kuimba kwenye kundi, kwa maana ya kwamba kwenye kwaya, kuwa kwenye kikundi cha uimbaji, kusifu na kuimba, kusifu na kuabudu kanisani, mpaka sasa hivi unatamani usimame wewe kama wewe. Safari yako ilikuwa ni safari ya namna gani mpaka sasa hivi tunaona una kama nyimbo 3-4 hivi ambazo umezifanya wewe peke yako?
Kwanza kabisa sijatoka kwenye kikundi. Bado nipo, lakini pia tumepata neema ya kusimama sisi kama sisi, mimi kama mimi. It's a time. Ni wakati tu ambao Mungu na mimi alisema na mimi kwamba nina uwezo wa kusimama mimi kama mimi. Lakini before hata pia sijaingia kwenye kikundi. Kikundi changu cha kwanza ni kwaya kanisani, mimi ni MKKT. Lakini kikundi changu cha pili nje na kanisa ndio kikawa The Survivors Gospel Choir. Kwa hiyo nimekulia humo, na pia hata kusimama kwangu hivi nilivyo sasa hivi kama mwimbaji binafsi, viongozi wangu wa The Survivors Gospel Choir wana mchango mkubwa na ni washauri wangu, lakini pia ni wananisupport hata kikundi changu pia kwamba okay, nina uwezo pia wa kusimama mimi kama mimi, japo ndio changamoto zipo. Mfano kama saizi niko Mbeya, wenzangu wana huduma huko tayari, hiyo kitu wakasema ndio maana ameamua kusimama yeye kama yeye, kwa sababu hapana. Lakini ni wakati wa Mungu tu, Mungu ameuruhusu kwa wakati huu kuanza sasa mimi mwenyewe safari hii ya kuwa peke yangu mbali na group, lakini bado nipo kwenye group. Yeah.
The Survivors.
Yeah, The Survivors Gospel Choir. Lakini pia nina neema nyingine ambayo Mungu alinipa kupitia madhabahu ya The Survivors Gospel Choir. Nimeweza kuonekana pia sehemu nyingine. Yamkini watu wanaweza kawa na maswali. Nipo na kwaya ya Ufunuo, usisahau hata kidogo. Yeah, wanafahamika kwa nyimbo hiyo. Naona ndio nyimbo ambayo ime trend sana sasa hivi. Pia ninafanya pia huduma huko, na wao waliniona kupitia The Survivors Gospel Choir. Na viongozi wangu, kwa kuwa kote tunamtumikia Mungu, Wakanipa go ahead.
Okay.
Yeah.
Unawezaje kufanya huduma sehemu tatu, sehemu nne kwa wakati mmoja? Nikisema sehemu nne, ya kwanza ni kwenye timu ya kusifu na kuabudu kanisani, ya pili ni The Survivors, ya tatu Ufunuo, ya nne ya kwako binafsi. Unawezeje kuvifanya vyote hivyo? Na Waswahili wanasema mshika mawili moja humponyoka. Jambo lako la Survivors limekuponyoka
Ukisema limeniponyoka ni kweli. Kwa mfano kama saizi huduma kweli, huduma zimekuwa nyingi. Nina kama unaenda mwezi kama miezi mitatu sasa sijasali nyumbani KKKT. Kwa hiyo ni muda mrefu.
kwenye usharika wako,
Sometimes hata simu pia zinakuwa zinapigwa kule, wazee wa kanisa, we kijana, mbona au ndo mashamshamu yamekukolea huko? Lakini pia kwa mfano kama hapana.
au ndio umeanguka?
Yaani ukisema kuanguka, labda ningekuwa nimetoka kwenye gospel nimeenda sehemu nyingine.
Yeah, okay.
Hapo sasa wanasema sasa huyu sasa ameanguka, lakini kote tunamtumikia Mungu. Kuna kauli moja wanaipenda sana. Inapotokea swala la kupambana na shetani, sisi tuliookoka tuchagui silaha. Kwa hiyo kama atanikuta niko na The Survivor, atapigwa.
Amchagui silaha. Umo umo.
Akikutana nipo peke yangu, anapigwa.
Yeah.
Akikutana tena nipo na Ufunuo, anapigwa.
Ufunuo anapigwa.
Nikiwa nyumbani pia. Kwa hiyo hatuchagui silaha. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, na ni swala tu la kujiwekea timetable. Kila jambo unabidi ulifanye kwa kiasi pia, lakini kwa ukiwa na kwenye mpangilio mzuri kama saizi kote kuna taarifa hizo, ndio maana hakuna doubt yoyote kwamba okay, huyu mtu yuko mahali fulani anafanya kitu fulani. Kwa hiyo taarifa zipo kwa viongozi, vinanifanya hata kunirahisishia pia, japo ni kitu kigumu, sio kirahisi. Naweza nikasema hivyo, lakini Mungu anatupigania.
Wimbo wako ambao unaozungumzia sasa hivi sana sana ni wimbo gani?
Niongezee tena.
Niongezee tena.
Yeah.
Tuzungumze kuhusiana na Niongezee Tena. Uongezewe nini? Uongezewe na nani? Na kwa nini uongezewe?
Hizi baraka ambazo Mungu anazidi kunikirimia kila siku, sitamani nione zikiwa na kikomo.
Okay.
That's why namwambia Mungu aziongeze zaidi na zaidi, ili niendelee kumtukuza, niendelee kuhakikisha ile injili ambayo watu wanapaswa kuipokea waweze kumfahamu huyo Mungu kupitia hii injili ambayo naifanya. Kwa hiyo ni tamanio langu azidi kuniongezea baraka hizo katika kila idara ambayo inanihusu mimi na maisha yangu ya kihuduma, maisha yangu na familia, maisha yangu na kuwapelekea injili hao ambao wanatamani Mungu niweze kuwafikia ili waweze kumjua yeye. Yeah.
Tupe akapela kidogo.
Tunaandaa kabisa maneno hizo. Wanashangaa ulivyonibariki, wameduaa walionikata, wamenyamaza kuongea wawezi, umewanyamazisha kwa hizi baraka zako. Nilikuwa sijui nini maana ya neema, kumbe uhai ni bonge la neema. Ukaweka hiki ndani yangu, ulijua nakiweza peke yangu, na ukakiachilia kwangu kama zawadi yangu. Unaniongoza vyema kila napokukosea na kuomba msamaha, Mungu wangu unanisamehe kila ninapokuomba, hujawahi kuniacha. Unanibariki, baraka zako hazihesabiki. Niongeze tena, niongeze tena. Baba, wanashangaa ulivyonibariki, wamedua walionikata, wamenyamaza kuongea hawawezi, umewanyamazisha kwa hizi baraka zako.
Wanasema kadri ambavyo unajinenea maneno mazuri ndivyo ambavyo yatakuwa. Na wanasema kwamba maneno ama mdomo umepewa kazi ya kuumba pia.
Kwamba hata katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, miongoni mwa vitu ambavyo vitatufunga sana kwenye hukumu ni pamoja na yale ambayo tulikuwa tunazungumza, pengine tunajitabiria, tunawatabiria watu wengine. Kwenye huu wimbo ni kama umezungumza, umetabiri mambo fulani hivi kwenye maisha yako. Ni matamanio yako ama ni Roho wa Bwana alizungumza na wewe?
Ni matamanio yangu, lakini pia Roho wa Mungu anatusaidia kama alivyo ni msaidizi wetu. Kuna vingine unaweza ukaona kwamba ni akili zako, lakini kumbe ni Roho Mtakatifu ndo amekusemesha kwa wakati huo.
Okay.
Ni matamanio yangu Mungu anibariki zaidi ya hapa, na kila mtu, sidhani kama mtu tamanio lake baraka za Mungu ziwe na kikomo kwenye maisha yake. Hapana, anatamani kila siku itwapo leo baraka za Mungu ziendelee kuambatana na yeye.
Okay.
Ziendelee kumiminika juu ya maisha yake, kwa sababu kwenye baraka za Mungu ndio kumebeba udhihirisho wa kimungu ndani yetu. Ili mimi niweze kufikisha injili kwa watu, sometimes watu wanatamani waone kwanza zimeanza kwangu, ili waweze kusema okay, huyu Mungu anayemtumikia ni halisi na ni kweli. Kwa hizi baraka ambazo anampa, niko na mimi natamani kumfahamu huyu Mungu, natamani kumpokea huyu Mungu. Kwa hiyo ndo tamanio langu, Mungu aendelee kuniongezea zaidi na Roho Mtakatifu anisaidie niweze kuzitunza hizi baraka.
Okay.
Nisije na mimi nikawa miongoni mwa Mambo ya Nyakati nasema hampati kwa sababu mnaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Kwa hiyo ninachokiomba kwa Mungu ili nisije nikazitumia kwa tamaa zangu, Roho Mtakatifu anisaidie.
Sawa. Kuna shahidi kadhaa ambazo zinaonesha miongoni mwa sehemu ambazo shetani huwa anawaingiza kwenye mtego vijana, hasa watu waliokoka, hasa vijana, ni kwenye upande wa ndoa. Na tuna shahidi kadhaa za watu maarufu wakiwemo waimbaji. Kabla hawajaingia kwenye ndoa walikuwa vizuri sana, wanamtumikia Mungu kwa uaminifu sana. Ilipofika muda wa kuingia kwenye ndoa, ule umaarufu wao pengine sijui ni unawapa watu wasio sahihi ama ni kitu gani kinatokea baada ya ndoa tu mambo yanaanza kuharibika. Ni wachache sana ambao wamejaliwa msuli wa imani na kujikuta bado wanaendelea vizuri mpaka uzeeni wakiwa kwenye ndoa. Wewe bado hujaingia kwenye ndoa, na wewe sio kama Paulo kwamba tutegemee hautaingia kwenye ndoa, utakuja kuingia kwenye ndoa. Jambo hili unalifahamu na pengine binafsi wewe umejipangeje kukabiliana nalo?
I say.
Na nitaitunza hii interview.
Ulipiga na kitu kizito. I say. Mimi niseme tu swala la ndoa wakati wa Mungu unapofika, lakini pia unasema mke mwema anatoka kwa Bwana.
Na hiyo ni miongoni mwa kauli ambazo zinatafsiri kwamba wachungaji baba zetu wa kiroho wanatuchagulia. Yani unajua bana, warokole bwana wanachaguliwa watu wa kuwaoa na kuolewa nao. Inawezekana ndio maana hawadumu baadhi yao kwenye ndoa. Wewe hili jambo likoje kwako?
Ndoa. Kwa kweli hata mimi mwenyewe ni tamanio langu nipate ndoa iliyo sahihi. Lakini pia pasipokuwa na maombi, sometimes tumekuwa ni watu ambao tunaenda kumuomba Mungu, tunahitaji ndoa, lakini labda hatujui wanawake ambao kwa sisi wanaume, wanawake ambao labda tunatamani kuwa nao. Na tumekuwa waimbaji wengi ambao unaenda kuomba mke kwa Mungu, lakini kichwani mwako tayari unaye.
Ushamweka fulani.
Sasa Mungu kweli, Mungu anaweza akakupa kilicho sahihi, lakini kwa sababu kichwani mwako una kile ambacho unakitazama, lakini sio mbaya. Hata mimi mwenyewe nina matamanio ya mwanamke wa kuwa naye awe na vigezo fulani, na bado nipo kwenye maombi.
Una matamanio.
Mungu anisaidie.
Hajasema na wewe bado.
Sije ikatokea baada tu ya kuingia huko nikakuta na huduma yangu kwisha.
Imekufa.
Yaani ni kitu ambacho ninakiogopa. Lakini sasa experience na ndoa mimi sina. Japo nina mabraza zangu pia wapo ambao wameshakutana na hizo changamoto, wanatushauri. Yaani kwenye swala la ndoa ni swala nyeti sana. Swala la kuwa wawili, jambo la watu wawili mlifanye kwa pamoja linahitaji nguvu ya ziada sana Mungu ya kukusaidia na pia uweze kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo Siwezi kuwa na majibu asilimia yote kwa sababu I don't have experience sana kwenye ndoa, lakini tamanio langu Mungu anipe mwanamke aliye sahihi. Shida inakuja, kakuletea ndio huyo. Haya, wewe kichwani mwako unawaza yule. Hapo sasa lazima ukisha kinzana na Mungu, litakukuta jambo.
Inakuwa changamoto.
Kwa hiyo Mungu anisaidie kwa kweli niwe na macho ya rohoni ya kumuona, huyo ambaye ameandaliwa kwa ajili yangu.
Yeah. Swali la upe mweusi.
Blaza. Si tubadilishe rangi ya ukoo. Sasa anataka kunigombanisha huyu jamani. Kama Mungu akiniletea mweupe sasa nikasema mweusi.
Haya. Mrefu mfupi?
Asinizidi urefu. Asinizidi urefu.
Mwembamba mnene?
Awe mnene.
Yeah. Mcha Mungu ama yeyote?
Mcha Mungu. Yaani katika vitu ambavyo kwenye vigezo ambavyo mimi navitazamia awe mcha Mungu.
Maneno ya Mungu anatuambia kuna wakati Mungu huwa anatutumia sisi vijana ama watu tuliokoka kwa ajili ya kuwavuta watu wengine, na kwenye Biblia kuna ushahidi wa ndugu moja ambaye Mungu alimtaka aende akaoe kahaba. Hapana shaka hiyo story unayo. Ikitokea imeletwa kwako wewe, utaipokea kwa namna gani?
Mimi niseme kama ni mpango wa Kristo, akuwa na hofu ya Mungu na anaweza kailea huduma. Kwa sababu na sisi pia nimeona hiyo changamoto yetu kubwa. Ukiwa na mwenza ambaye hawezi kuitambua huduma yako ni changamoto, kama hivyo unavyosema, let's say unapata mtu ambaye from another place, ndo huyo unafikiri anaweza kailea huduma yangu, it take a time, itahitaji muda.
Okay. Sawa. Tumalizie na malengo yako kwenye uimbaji, alafu baadaye tutahitimisha na maswali ya kizushi ya hata kuwa magumu kama haya yaliyopita pengine. Malengo yako ni yapi kwenye huduma ya uimbaji? Utaendelea kusalia kwenye kikundi kanisani? Utaendelea kuhudumu kwenye timu kwa maana ya kwamba Ufunuo na Survivors, ama malengo yako ni kuja kusimama peke yako kwa 100%?
Mimi kama nilivyosema mara kwanza, sio The Survivors, inaweza sio Ufunuo, inaweza kuja kuwa timu nyingine kabisa. Lakini kwa kuwa Kristo yuko ndani yake, basi mimi nitasimama kuitangaza Injili. Lakini tamanio langu kubwa ni watu wamjue Kristo halisi, watu wamjue Mungu tunayemtumikia, wampokee na sio kumjua tu. Hiyo ndio tamanio langu sana, na nina ushuhuda pia wa watu ambao kupitia mimi wameweza kumpokea Kristo. Kupitia huduma ambayo ninayo wametamani kuwa kama mimi hivi nilivyo leo. Kwa hiyo ni tamanio langu kubwa kuona tukivua wengi, kama wanavyosema, tusiwe tunawahubiria tu watu without kujua ile impact ya wale watu ambao tunawapelekea Injili. Hiyo ndo tamanio langu, watu wamjue Kristo kupitia mimi na hii huduma yangu.
Okay, sawa. Tulipokuwa kule upande wa radio nilikuuliza pia miongoni mwa stori ambazo tuko nazo sana na kuna baadhi ya clip ambazo zimetengenezwa zipo kwenye mitandao ya kijamii kwamba waimbaji makanisani, wapiga vyombo makanisani, wao swala la sadaka sio sehemu ya maisha yao, na wao wanajiona watu fulani hivi, yani ibada ikiisha, yani wakimaliza kuimba wanajua hapo ndio mwisho wa ibada. Wakwenda nyumbani anaenda, wakwenda kupunga hewa nje anakwenda kupunga hewa. Hili lina ukweli kiasi gani? Na kwa uzoefu wako unadhani ni kwa nini mambo haya huwa yanatokea yakiwahusisha waimbaji pamoja na wapiga vyombo?
Labda wanafikiri hiyo huduma wanaoifanya ni sadaka.
Sema wanafikiri, na wewe ni miongoni mwao.
Mimi ni mtoaji mzuri, nisiwe muongo. Mimi ni katika kitu ambacho na kiheshimu ni utoaji. Yaani ni kanuni kabisa hata kibiblia. Hakuna njia nyingine ambayo inaweza sisi tukabarikiwa na Mungu kama sio mtoaji, sio maombi, utoaji. Sasa sijui ni karoho. Waimbaji wengi, wapigaji vyombo, unakuta wakishamalizaga huduma asilimia kubwa watatoka nje, wanaona kwamba wao ndo wamemaliza.
Ni kama ni karoho, lakini pia wazazi wetu wa kiroho wazidi tu kukemea hii tabia, lakini pia watufundishe namna ambavyo inatupaswa tuwe watoaji.
Okay.
Yani hii misingi hii sijui ikoje, yani sijui, siwezi kuizungumzia vizuri, lakini sijui ni kwa nini, lakini ipo.
Okay.
Ipo. Na mimi mwenyewe kipindi hata nipo huko sijatambua, tulikuwa tunaona afu tunaona kitu cha kawaida kabisa, lakini sisi tunapomaliza ibada pale kwenye bahasha,
Umuhimu wa utoaji. Tamani tutazamwe bana, tutazamwe.
tunataka tuwe wa kwanza na sisi tutazamwe. Hey. Kwa hiyo ni pia ni hasa sana waimbaji wenzangu, wapigaji vyombo wenzangu, jamani, hii tabia tuiache. Sometimes hatuwezi kuona baraka za Mungu kwa sababu tu hicho kitu kimekaa ndani yetu na shetani amekigandamiza kabisa na kukigongea msumari. Tunaona hali ya kawaida, lakini kumbe that's why hatusogei, hatuoni kubarikiwa, hatuoni kufanikiwa. Kumbe sehemu hiyo ya utoaji kwetu sisi imekuwa na maarifa finyu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuzungumze watu wanakupeteje kwenye platform gani na unatumia jina gani na watu wanaweza kuzitazama nyimbo zako na zile ambazo umefanya kwenye vikundi ambavyo unashiriki sehemu zipi?
Okay, kwenye social platform zangu natumia jina Edwin Kamala. Hilo tu. Ukienda Instagram page yangu Edwin Kamala, TikTok Edwin Kamala, YouTube channel yangu Edwin Kamala, Facebook pia Edwin Kamala. Huko unanipata ukini DM hapo. Mimi pia ni mwalimu wa mziki, ninafundisha waimbaji, lakini pia ni mtunzi, ninatunga. Watu tu wakaribie.
Okay.
Ninajibu jamani DM. Ninajibu vizuri tu maana imekuwa changamoto sana kwa waimbaji wengi, lakini mimi jamani mpendwa, ninajibu DM vizuri zote kabisa.
Yes. Zote. Najibu kwa moyo mkunjufu.
Kwa moyo mkunjufu kabisa.
Nakushukuru sana kwa kufika hivi.
Amina, amina. Nashukuru sana sana, pia nawashukuru sana Dream Media, Dream FM kwa baraka hizi ambazo mmenikirimia. Mungu ambazo amewakirimia, mmeona pamoja, mshe pamoja na mimi. Mungu awabariki sana sana sana. Ninawapenda. Mungu awabariki sana.
Amina, amina, barikiwa sana.
Amen.
Huyo ni Edwin Kamala, miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi kwenye upande wa uimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Leo nimepiga naye story nyingi ambazo unaweza ukapata kitu na unaweza ukamfuata kama alivyosema kwenye platform mbalimbali, kama unahitaji kuuliza maswali, kama unahitaji kupata ufafanuzi juu ya maswala mbalimbali. Kwa hiyo kwa wiki hii bana, stori zangu nimepiga na Edwin, na endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X zamani Twitter ni Dream FM TZ. Mimi naitwa Esau Godin, Esau Godin TZ kule Instagram. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapokuwa tunazipakia.